Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi sana baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross bwana siku ya jana kuwa wameenda live na hapa wabongo wameweza kutiririka. Maoni hapa naona ni mengi kweli kweli. Watu wanasema Rick Ross ameshakuwa cheap sana, tofauti na vile ambavyo alikuwa zamani. Rick Ross asivyo ameshakuwa ni available kwa kila mtu. Watu sijui wana mchukuliaje jamaa, wanasema kwamba ni mtu ambaye ameshakuwa simple simple sana, yaani mtu yoyote anaweza akamfikia muda wowote saa yoyote, kisa tu kuzungumza na Hamisa Mobetto. Sijui anamuona Hamisa sio star, sijui vipi, sijui wabongo wana akili gani. By the way, hapa huyu hapa akaja tu akasema hela ya sikukuu ya Idi inatafutwa walai, nyie mje una mambo sana huo. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye huko kwao ni kama H Baba tu, hana maajabu yoyote. Huyu akaja akasema pia kwamba du, astaghfirullah. Sasa kwamba ambaye ni hoti ni yupi sasa? Kiufupi Marekani hamna anayeshika chati akakaa. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba ila akiwa na domo mkubwa, si ndivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba maanake huyu hapa anamaanisha kuwa akiongea na Hamisa ndo anakuwa kama H Baba, lakini akizungumza na Diamond Platnumz anakuwa mtu mkubwa. Sasa kwamba hana maajabu ana pesa chafu, hata wewe anaweza kukufuga kama mbwa wake. Jitahidi uwe unafuatilia live documentary zake. Mwingine pia akaja akasema hapo anajikuta Cardi B Hamisa Mobetto anavyoongea huo uzungu anajaribu, lakini sio kama Diamond Platnumz. Pia akaja akasema pia kwamba Diamond nani kwani wewe, acha ufala. Kwa sababu kwamba Diamond alikuwa akiulizwa hiki anajibu kingine. Kwa sababu kwamba ukweli usemwe tu, Hamisa English yake imeimprove jamani. Kwa sababu kwamba wewe una wazimu, hebu sikiliza Kiingereza cha Hamisa, Mondi hana maajabu. Yakasema kwamba English ya Hamisa Diamond anasubiri sana. Diamond alikuwa akiulizwa chai anajibu maji. Akasema kwamba sasa huyu naye live yake na Mondi ni ya kwamba live yake na Mondi ni ninakuja Tanzania, klabu gani utanipeleka? Diamond wa watu akajikazia na kumtafutia na mwanamke. Live ya yeye na Hamisa ndo hivyo hivyo tena. Nakuja Tanzania, restaurant gani tutaenda na aina gani ya kwamba na aina gani ya high heels ambazo nazipenda. Kaulizwa aisee, siku akija naona muji au utachangamka sana. Mahome girls anasema kwamba hebu tusubiri, anasema kwamba tumsubiri huyu Rick Ross. So huyu hapa manake anasema ndo kile ambacho mbia alikisema kwamba maswali ambayo Rick Ross alikuwa anamuuliza Hamisa ndo hayo hayo ambayo alikuwa anamuuliza Diamond pia. Kwa sababu kwamba itakuwa Hamisa akamshtua huyu Rick Ross. Da, maisha magumu sana jamani. Tuone hiyo siku akifika. Kwa sababu kwamba hakika wacha tusubiri. Kwa sababu kwamba ni bora huyu bwana angetangulia kuongea na huyu kabla ya Diamond Platnumz. Hivi sasa hivi tutaelewa huyu kaona wivu na si ajabu dada yake kamshauri amtafute huyu Rick Ross kabla hajaja na aongee naye live. Anasema kwamba shida sisi waweke, shida sisi anaweza si, kwamba shida sasa anaweza asije kabisa, au Diamond Platnumz akamfuatilia mpaka dakika za mwisho. Unaona bwana, so manake huyu hapa anasema inawezekana Hamisa Mobetto bwana ameambiwa hebu sikiliza, ameambiwa na Mange Kimambi kwamba eti ongea na Rick Ross chapo kabla hajaja, kwa sababu nasikia na mpango wa kuja, tumemsikia ameongea na Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba Rema na wewe amtafute muongee kabla hajaja. Kwa sababu kwamba hii vita bado ni ngumu sana. Au dada yetu kesho atamposti kuanzia kwamba atamposti kuanza kuongelea haya maongezi yao kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Nani kashinda? Anasema hii vita. Anasema kwamba au atatufafanulia vizuri. Ana maana gani huyo? Sasa kwamba Mange Kimambi akiamka manake ataanza kuposti maongezi kati ya Diamond na Rick Ross na Rick Ross pamoja na Hamisa. Nani ambaye kashinda? Yakaja akasema kwamba sio utamaduni wetu mwanamke kumtongoza mwanaume. Lakini siku hizi da, anasema kwamba huyo Rick Ross Siku ile akiongea na Mondi, mbona hakumwambia ni naye Hamisa Mobetto? Anasema hii mambo ya kujizalilisha kwa mabwana ndiyo maana wanamwacha baada ya muda mfupi. Da, so huyu hapa anahisi labda Hamisa Mobetto alimtongoza Rick Ross. Akasema pia kwamba wanajua anapenda vitu vizuri, ukizingatia swali la kwanza, unapenda twende restaurant gani, brandi gani ya high heels ambazo unazipenda, mara tutakunywa na belea. Hasa pia kwamba washamjua vitu anapenda, so ni rahisi sana kumpata. Yakaja akasema ni aibu sana ise. Yeye kwa nini jamaa alimfuata Mondi kabla kama kweli anampenda kwa dhati? Ile interview imeniuma sana. Hivi siku akija akaishia kwingine atapeleka wapi uso wake? Yakaja pia kwamba haki nimecheka mpaka nimehisi mkojo umenitoka. Sasa kwamba hebu jiangalie, unaweza ukahisi kumbe umekojoa kweli. Anasema si unajua unaweza ota umekojoa kumbe unakojoa kweli. Yakaja sasa pia kwamba umesema Rehema utafute kwamba umesema Rehema atafute Rick Ross waongee kabla Rick Ross hajatua Bongo, awaache kupiga kelele Insta, si ndivyo? Sijui Rehema huyo ndo nani. Kwa sasa kwamba sasa huyo bwana angemthamini yeye, kwa nini akaongea naye kabla, kwa nini hakuongea naye kabla ya kuongea na Diamond Platnumz? Anasema kwamba kusikia tu anatafutiwa mke huku yeye ndio kajichomeka. Ui. Yakasema pia kwamba da, pole, imechoma kama pasi, ange kutafuta kabla ya Diamond Platnumz. Wacha kujizalilisha kwa kila bwana, kwani wewe ni jamvi la wageni. Alafu mwezi mtukufu huu Ramadhani, lakini bado nakimbizana hadharani na mabwana na mahawala kweli. Sasa manake wanamwambia Hamisa Mobetto, do tali kweli kweli.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.